Acha nilewe kupenda penda tena mindo basi, no mwagilia moyo na jinafasi. No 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 no. Yeah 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 yeah. Ay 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 yo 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 yo.
Bwana, kubwa sana, kubwa sana. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza kabisa Jesus Christ alizaliwa, sio? Kama ulikuwa uelewi unaelewa sana. 102 Mwambe, udhamini mkubwa afu bango ni kubwa Khan Outfit Store babako. Bwana, hiki ndio kisiwa cha kodi, sio? Kama unatamani kuvaa kupendeza right here. Yeah, unaona nimechapa saka nini kofia vitu kama hizo mwanangu, ni unyama fulani kutoka kwa mwanangu kabisa Kani. Kani, inakuwaje?
Kama kawa bro, vipi?
Shwari kabisa.
Inakuwaje?
Naona mizuka ni mingi.
Unyamwezi.
Upoaji wa kodi umezingatiwa nini?
Na uhakika hii ndo chimbo la fashion. Chimbo la fashion na burudani Unyamwezi.
Unyamwezi sana. Hapo unakula ngoma, hapo unakula kodi.
Uhakika.
Maelekezo lula.
Kodi. Rule number 1.
Hatari sana mwanangu. Mapambano vipi mzee?
Fresh mwanangu. Itumbi tunapambana hapa. Japokuwa ni madini nini, ila tuna force na mizuka nini ya kuvaa kodi Unyamwezi, hivyo hivyo tunapoa Kinyamwezi.
Bwana poa Kinyamwezi hapa kwa Kani Outfit mwenyewe unaona ni Mnyamwezi, handsome boy, yani vitu fulani vinakufurahisha kutoka kwake. Bado ana ngoma zake kali sana. Yani ngoma kali, unazijua yale mangoma makali hivi nini? Ni noma sana bana, nito Kani. Bwana Kani, jina lako kabisa yani?
Jina langu bwana naitwa Junior Paswell Maganga.
Maganga, okay.
Chimwene moja hiyo.
Achimwene hiyo. Bango pana.
Uhakika brand kubwa.
Nyinyi ni watu wenye hela hela sana.
Nyinyi ndo mnasema. Nyinyi ndo mnasema, ila ni kawaida sana.
Kawaida. Yeah. Safi sana, ni wapambanaji haswa.
Na uhakika upambanaji mwenyewe unaona tunakomaa huku kila sehemu, sekta nini, madini, Unyamwezi.
Unyamwezi sana. Jina lako sasa la Kani lilitoka wapi? Maana limekuwa brand sana. Ukifika Itumbi Kani anaeleweka sana, eh? Chunya anaeleweka sana. Hivi lilitoka wapi lo Kani yani?
Jina langu mwanangu la Kani sasa nilipata kwa msanii mmoja ambaye namkubali sana. Anaitwa Mbosso Khan.
Mbosso Khan.
Toka enzi zile za Moto Bendi mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa kutokana na kumkubali nini, napenda anavyoimba mwenyewe na flow nini, nyimbo zake nazipenda na flow kama yeye. Yaani yeye ndo alinifanya hadi niupende muziki. Yaani toka yupo ya Moto Bendi sio safi. Mpaka sasa hivi ndo nikafanya nikaona so mbaya nikajibless na hili jina, maana nimeanza kujiita toka kitambo, toka nipo advance.
Kani.
Mpaka chuoni, yani mpaka hapa nilipo sasa hivi ni Kani. Kwa hata duka nikaona nilibless jina la Khan Outfit Store.
Bwana, bango ni pana kama unavyosikia. Mbosso amemwacha, amemchukua Kani, ameishi naye, sio? Hebu tuchalazie mwanangu kibao chako chochote ambacho unahisi ni lovely kwa kila mtu ili tuendelee, yani tuwape vibe watu ambao wana watch live now.
Ona hivi mapenzi kwanza unajua mi siwezi mbona nanisumbua, ni ushenzi zaidi ananizuzua ili penzi waili nanizutua. Nilipoanzaga mapenzi nikazani kuachwa siwezi, kampa moyo kanipa na penzi, ufundi mwingi kwa bedi sterezi. Yo, kama hivyo mwanangu.
Awe hatari sana mwanangu. Kumbe unaishi vizuri humo eh?
Unyamwezi hivyo hivyo kigumu tuna stay mwanangu, sinaelewa.
Wazo lako mara ya kwanza la kwenda studio kurekodi lilitoka wapi? Au lilitokana na nini ile vibe?
Wazo langu mimi la kwanza mwanangu kuimba, maana nilikuwa nimeanza toka kitambo, nilikuwa nimeanza yani toka ile darasa la 4 mwanangu, vitenzi tenzi, walimu akisema sijui tenzi ngonjera hizi kuimba, yani mimi yani ndo na stay pale, yani kwamba mimi hapa natunga nini, naandika, naimba nini, wanafurahia ngonjera ngonjera za shuleni hizi, yani nilikuwa naandika sana.
Okay.
Kwa hiyo ikatokea hadi sekondari nimeenda vile vile mara talent show ya shuleni pale nini, tulikuwa napiga sana yale advance hivyo hivyo, chuo hivyo hivyo.
Zile. Okay.
Kwa nilivyotoka nimekuja huku Chunya, maana baada ya kumaliza kabisa elimu zote nimekuja Chunya huku.
Okay.
Blaza mwenyewe alikuwa anaelewa Chakubalo Master.
Chakubaro.
Yeah, alikuwa anaelewa kwamba dogo ana kipaji. Kwa nikamwelekeza blaza hivi hivi, akasema dogo, kwa nini tusifanye kitu? Mbona umekaa kizembe afu kipaji unacho?
Unacho.
Nikamwambia blaza, kipaji kipo, ila japokuwa mzee haelewi hizi issue unazozifanya. Kama una uwezo wa kutia mkono, tia mkono. Akasema sio bado, kutia mkono sio jambo. Kwa akatia mkono pale, nikatembea. Yeye alikuwa yeye na Tito Maige. Chakubalo Master na Tito Maige. Kwa Wakani play party pale nini, nikaenda studio nikarekodi ngoma, basi ikaisha hivyo.
Njoo tupite na hii ngoma kwanza hii.
Ni ushenzi zaidi ananizuzua, ili penzi wa inanizutua. Nilipoanza kama penzi nikadhani kuachwa siwezi, kapa moyo kanipa na penzi, fundi mwingi kwa bedi sterezi, ushenzi shenzi, kumbe hapo kesho kwa papi, et kwangu mia toboi, tenzi tenzi, katunga story kabaki naumia, mapenzi yaliniacha hoi. Acha nilewe kupenda penda tena mindo basi, no mwagiria moyo naji nafasi. No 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 no. Yeah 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 yeah. Ay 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 yo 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 yo.
Bwana kubwa sana, kubwa sana. Mwanangu hii ngoma, yani katanga ngoma kali, ngoma ni kali sana.
Uhakika maana na hiyo ngoma nilifanya kwani yani kwenye mood yani ya maumivu kabisa, yani kwamba yani nishachoka kabisa kwamba yani dakika mwisho yani dem namhudumia namfanyia hichi hichi hichi, afu anaenda kutoka na mshikaji wangu wa karibu kinoma yani.
Ilikuwa ni lili kabisa. Hiyo ilikuwa ni true story.
It's true story kabisa hiyo yani. Yani niliandika kutokana na ile feeling niliyokuwa nayo kipindi hicho.
Okay. Mwaka gani ilikuwa?
Mwaka jana mwishoni. Nakumbuka ni mwaka jana mwishoni ya.
Hivi sababu ya wanawake kubwa ya Khan huwa inakuwa ni nini? Unashangaa anaondoka kwenye moyo wako anaenda kwenye moyo wa mtu mwingine. Huwa inakuwa ni nini hasa?
Mwanangu. Hivi viumbe havieleweki, yani hivi viumbe havieleweki kabisa. Maana unaweza ukaplay part kabisa kwamba bwana huyu unamhudumia, unaweza matajiri wengine wanawapa hadi magari, manini manini, ila waeleweki wanahitaji nini. Maana kama mimi I say, yani nilikuwa namkea sana mimi manzi wangu, nilikuwa namkea sana. Akihitaji kitu nampa kwa wakati, ambacho sina namwambia kabisa hem, tulizia hapa kama siku mbili tatu na kurejeshea, na penye nampa posho nini, kumjali show. Nilikuwa nakamia kweli kweli, ndio maana hata kwenye ngoma nimekwambia mbona kitandani nilikuwa nakamia sana.
Sio ulikuwa unakamia mwanangu.
Kinoma mwanangu, sasa alikuwa anahitaji nini?
Mabao ya kutosha.
Posho za kutosha, mabao ya kutosha, yani sijui alikuwa anahitaji nini. Hivi viumbe short havieleweki vinahitaji nini. Kwa nikaona basi bwana acha niandike tu hii ngoma afu yani hivyo yani.
Kiufupi mwanangu, kumbe hawa wanawake sijui wanahitaji nini. Hivi nyinyi wanawake nyinyi hapo yani. Nyinyi huwa mnahitaji nini kutoka kwetu sisi? Haya, hela tunawapa, magari tunawapa, moyo tuliwapatia mpaka mioyo ya marafiki zetu. Mnahitaji sasa nini?
Alikuwa mshikaji wangu wa karibu sana mwanangu, dakika mwisho naona kabisa yani
Anaishi naye hapo fresh.
yani walikuwa wananiambia tu wewe mshikaji wako anagonga ule manzi. Wewe acheni utani, ule mshikaji hawezi kufanya hivyo. Yani tupo naye hivi kabisa. Ila dakika ya mwisho nimekuja kuwakuta kabisa, nimepita hivi nini, yani watu wakanipa lamani kwamba wewe mshikaji wako yupo na demu wako sehemu fulani. Nimepita hivi mwanangu, naona kabisa yani dai yani sikuchukua yani hatua yoyote, nikaona basi acha niwaache. Yani kama wenyewe wameona kufanya hivi ni sahihi, basi acha tuache.
Lakini unaweza kukuta hiyo ilikuwa ni makusudi, ili uweke ngoma kali lazima uachike. Unajua vitu vingine ni makusudi, usije ukawa unalaumu manzi, kumbe ilikuwa ni harakati.
Hakika ila ile walikusudia ile. Ile iliuma ile.
Noma sana.
Ile ilinitouch kabisa, yani iliniumiza kiasi kwamba yani hati break yenyewe hadi nikamrudia Mungu wangu, yani napiga magoti na sali toba. Oya, inauma kinoma.
Wakati anazingua. Umefanya ngoma ngapi mwana?
Mimi nimefanya ngoma mbili nilizo rekodi, ila ngoma za kusema kuandika ninazo nyingi sana. Za kuandikia tu pia washikaji ambao nyingine wametoa pia zipo. Ila mimi ngoma zangu kama mimi official ni mbili.
Hizo hizo mbili ambazo ni hot, sio?
Hakika mwenyewe umezisikia.
Nimesikia ni hot kweli kweli yani. Unachotarajia vision zako kubwa sana ni nini kwenye hili game la Bongo Flava? Maana nimeona mwanangu the way unatembea ni mtu.
Mimi bwana, yani mimi bwana ise kama vile Blaza Chakubali alikwambia kwamba anataka kunisupport mimi, anasupport yani kama mdogo wake, sasa ni support kama manager kwamba nikihitaji management nini nifanye nao kazi hivi na hivi. Ila mimi aisee kwa jicho la tatu ninavyoona huu muziki, yani nikapata ni sehemu kubwa tu, yani mtu akajitolea ni aekeze sasa kwenye muziki kabisa. Aisee mwanangu mimi natoboa.
Kwa unarekodia wapi?
Mimi narekodi kwa Mofi. Kuna jamaa wangu mmoja hivi naye tulimalizana naye advance anaitwa Mofi.
Yuko wapi?
Yeye yupo Chunya huko Makongolosi pale.
Kwa Makongorosi.
Fika nini nikamcheki akaniambia mimi nipo Chunya huko Makongolosi, kwa nikaenda kufanya naye ngoma. Sababu ananijua zaidi.
Anafanya kitu.
Sasa hii wewe mwenyewe si umezisikia beat?
Anajitahidi sana mwanangu.
Piga mwenyewe.
Shout out Mofi, mwanetu sana. Mtu Mofi all the way kutoka Makongolosi, mamlaka mji fulani mdogo ila mkubwa tuseme, kwa sababu una madini.
Sahihi.
Yeah, una mpango wa kushoot lakini hizi nyimbo?
Na hizi nilikuwa na mpango wa kushuti na Mwambe mwenyewe, Blandi mwenyewe mwenye hizo kodi nini. Alisema kabisa dogo, ukiwa tayari jipange, unataka ushutie wapi, nini nini, tafuta nini. Mimi namaliza, yani kila posho, yani kutangaza sijui nyimbo redioni. Sema tu ndo hivyo, kipindi kile tunapanga hayo mambo mwaka jana. Mwenyewe nikapata ka safari kwa bahati mbaya.
Okay.
Kuna issue ilikuwa imetokea ghafla nini, nikawa nimetua dizi mara moja.
Shout out 102 Mwambe GSM from Chunya, baba la baba, hatari sana, miguu haina kucha, kucha hazina miguu. Bwana, brand yako ni kubwa sana. Sasa tuingie kabisa kwenye masuala sasa ya competition. Unajua kila sehemu ambayo mtu yupo huwa kunakuwa na competition mbalimbali. Nani anakuumiza sana akili? Tuanze na hapa katikati kwenu, Itumbi.
Na Itumbi hamna. Itumbi hamna.
Chunya.
Ukijumlisha kwa Chunya nzima, wewe mwenyewe Agala unamjua, Agala wa moto. Agala wa moto sana.
Okay.
Agala anajua ni blaza ambaye natamani sana kufanya naye ngoma. Kija nini mitikasi hivi hivi, yani ngoma natamani sana kufanya naye. Sema tunapotaka tufanya ngoma, yani kuna mambo yanaingiliana ndio hivi, mara nei, mara nini, ila natamani sana kufanya naye ngoma, yani namkubali sana maana wewe mwenyewe umeona ametoa hit ile. Hiyo kama unaipenda pesa. Yeah.
Yeah, vitu kama
Ngoma kali sana ile. Yani anafanya vitu vizuri sana maana yani mimi toka nipo hivi namuona Agala anatoa nyimbo enzi hizo Shebi Mike mpaka sasa hivi Agala People nilikuwa namuona. Kwa hiyo kuna vitu nimejifunza kupitia yeye, makosa anayoyafanya, mazuri anayoyafanya yote niliyachukua kwa na yajumlisha, mimi nifanye vipi, nifanye kipi nitoboe sasa hivi.
Makiki makiki nini?
Hakika. Sema mimi sio mtu wa kiki sana.
Mapenzi yamechukua asilimia ngapi kwenye maisha yako?
Na mapenzi sasa hivi bwana. Yaani ukisema katika 100%, mapenzi yana 20%. Mimi nina 80% ya maisha. Maana sasa hivi sivyo sana. Sasa hivi ni chapa ilale, ngoma itembee uhakika.
Amini sana.
Maana ukisema ajali sana mwanangu, ale kutoboa ni kazi, ndio maana nakwambia bora utafute pesa. Mapenzi sasa hivi, mapenzi yanahitaji pesa.
Okay.
Mwanamke anahitaji gharama, ma makeup, manini sijui. Yeah, kama hivyo yani mwanangu.
Kwa hiyo utafute kwanza hela nini?
Tutafute pesa kwanza, tukitoboa ndo tutajua tunaishi nao. Wanakujaga wale, posho ikiwepo wanakuja tu. Kani nilikuwa namjua baada ya posho.
Baada ya posho.
Sahihi.
Lakini mwanangu, kwa uimbaji wako mimi naona kabisa ni mtu ambaye unaweza ukaenda muda wowote. Ya, nyie sio watu wale ambao huwa mnasahau watu wenu wa karibu ambao mkishatoboa.
Hamna. Yaani mimi bwana katika watu ambao tuseme yani ise unaweza kashangaa umri mdogo ila aso tulizopitia. Hata wenye umri mkubwa tunaweza kusema tumewashinda yani. Kwa ni zile aso ambazo zinakufundisha nani mzuri, nani mbaya, nani adui, nani rafiki. Kwa hiyo yani inakuwa ni ngumu sana kuwasahau watu, maana kama mtu aliye play part kunisaidia mimi siwezi kumsahau kabisa. Ni shout out sana kwa Chaku Balo Master. Yeah.
Okay.
Ana play part kubwa sana sana sana.
Yeah, bwana, hii ni season 1 tu nikiwa na Kani. Hebu ambie mashabiki zako kitu ambacho utakifanya na wategemee nini kutoka kwako.
Mi kwangu wategemee mziki mzuri na wategemee tunaua na tunafika sehemu tunayohitaji. Chunya mabegani, sisi ndio vijana wa Chunya. Yeah, Chunya mabegani, tunatoboa na tunaipeleka mziki wa kimataifa.
Hatari sana. Kama mtu anahitaji kukusponsor au kukumanage, hebu mkaribishe basi mwenyewe.
Mimi kwa sasa hivi sina management kama mnavyoona. Yani sina management ila kuna mtu ananimanage mimi kama manager ambaye ni Chaku Balo Master, ila sina management. Na yeye kama vile aliruhusu mimi kufanya chochote, aliruhusu kama nikipata management ko milango ipo wazi, anahitaji kunisupport, anisupport. Mziki mzuri ninao mimi, yani short tu. Hata blaza mwenyewe Agala People nilimwambia kabisa blaza, mimi nipo sehemu nyingi, so kulapu, so yani mziki yote naiweza. Ko unavyokuja kunimanage mimi tegemea kutoboa. Tegemea tunafika sehemu tuliko naihitaji.
Malizie basi na hiyo mdundo.
Yeah. Oh no no no. Oh yeah, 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 yeah.
First of all, I like it that girl. Kuwa na wewe kukupenda sikosei. Sitaki tena kwa mwingine sisongei. For your love kama toto tuna play. I wish baby let's go Coco, yeah. Kitenda utantoa roho, yeah. Napokwenda na wewe poe. Like twins michezo, yeah. Just like Coco, Coco, yeah. Please do me for me, pom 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 way. Yani kama movie toto toto lewe nikili nipo fo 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 fo.
Yeah.
Bana, matusi ni mengi sana. Sema cha kufanya, njoo kule YouTube town kabisa. Tembelea kule town Instagram, nenda kule kijijini TikTok, katisha na Khan, sio? Wape majina ya hiyo mitandao ya kijamii.
TikTok natumia King Khan JR, King Khan underscore JR. Alafu YouTube pia nipo pale natumia Khan Junior, Khan Junior yani JUNIOR. Yeah. Ukija pia Instagram natumia Khan underscore Junior. Hivyo hivyo. Ukija pia Facebook nipo hiyo hiyo Khan underscore Junior. Yeah.
Bana, kizazi sana. Ni unyama eh? Huo ni mwanzo, tutakuwa na season nyingi sana na mwanetu kwa sababu ni familia, kwa hiyo kila kitu kitakuwa uhakika zaidi. Bana, tuna sign out, chao kwa wewe ambaye ulikuwa unatazama. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Wizo watu behind MSC mwana pia Vembera Mage Mperagi. Nyuma kamera naitwa mwanangu kabisa Eli. Si mnyama tu.